Aliyekuwa mbunge wa Mtama Nape Moses Nnauye katika ukurasa wake wa Twitter leo ameandika ujumbe ambao umetafsiriwa na wengi kuwa unamlenga mgombea urais wa Chadema Tundu Antipas Lissu. Nape ameandika, kwenye siasa ukiona unapiga kelele hujibiwi, fikiri mara mbili. Ni sawa na draft, ukiona unaruhusiwa kula tu, kinachofuata ni majanga. Kisha akamalizia na alama za kucheka. Ujumbe huu umeonekana kumlenga Tundu Lissu ambaye tangu achukue fomu wiki iliyopita amekuwa akizunguka mkoani kutafuta wadhamini huku akiishambulia serikali ya sasa na rais wake John Magufuli, huku viongozi wa CCM wakiwa hawajibu chochote. Je, ni majanga gani hayo ambayo Nape anayazungumzia atampata Tundu Lissu? Tutaona.
Anasema oh, tulisema, kuna mtu alisema tutashtakiwa. Aliyesema tutashtakiwa ni mimi, by the way. Aliyesema tutashtakiwa ni nani? Ni mimi. Mnakamata mali za watu kinyume cha sheria, tutashtakiwa, tutakoma. Niliyasema mie. Juzi rais anasema walisema tutashtakiwa, mbona tuko salama? Sasa niko Ilongero. Naomba niseme mwaka huu peke yake, mwaka huu peke yake tumeshtakiwa kwenye mahakama za usuluhishi za kimataifa na makampuni matatu ya kizungu kwa sababu ya kuwanyang'anya mali zao kwenye madini tulizowakabidhi kwa mujibu wa sheria. Makampuni matatu. Kesi za mwaka huu peke yake ziko ya mwisho ni ya tarehe 17 ya mwezi wa 7. Kesi tatu za mwaka huu, za mwaka jana mbili, mwaka juzi 2018 Kabudi yule, Profesa Kabudi yule, kabla hajawa waziri wa mambo ya nje, alitamka bungeni tuna kesi 23. Halafu rais anasema hadharani wiki iliyopita kwamba walikuwa wanasema tutashtakiwa, hatujashtakiwa. Rambui pale, Rambui. Rais anafahamu anachoongea au hajui? Mwaka huu tumeshtakiwa kesi tatu. Halafu wiki iliyopita rais walidanganya, hatujashtakiwa. Aidha rais hafahamu anachokisema au anatudanganya, anafikiria sisi wajinga. Sisi sio wajinga. Kama rais hufahamu, afadhali unyamaze. Tumeshtakiwa kesi tatu za mwaka huu peke yake za madini. Na kwenye hili, kwa sababu analisemea sana na kwa sababu huu ni msimu wa uchaguzi, namkaribisha Rais Magufuli tutakapopitishwa kuwa wagombea tarehe 26 ya mwezi huu, namkaribisha tufanye mjadala wa hadhara.